Maeneo mengi ya nchi yameshuhudia maandamano ya amani huku maelfu ya wale wanaoishi katika kaunti ya Busia wakijitokeza katika maeneo hayo ya kaunti ya Busia kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024 kama anavyotuhabarisha sasa Jeremy Omondi kutoka gatuzi la Busia.
Mjini Busia, vijana hao wameandamana kwenye barabara kuu ya Busia Kisumu wakitokea eneo la Korinda kuingia mjini. Vijana hao wakibeba mabango ya jumbe za kuupinga mswada huo wameelezea kutoridhishwa na hatua ya wabunge kuupitisha, wakitaja baadhi ya madhara wanayosema yataambatana na hatua hiyo.
Tumechoka na maisha ya Ruto kufuliza haki yetu. Kila wakati alituambia ataweka bilioni ya vijana. Kwa sasa vijana tunateseka. Watu wa bodaboda tunateseka. Mafuta amepandisha. Enough is enough. Enough is enough.
Tumechoka. Sisi kama wanawake tumechoka. Utaenda mwezi aje manguo zinachoma jamani Ruto tu.
Mwanamke asipoenda kwa period hawezi zaa. Ruto must go. Cha pili, sisi kama vijana hatuna kazi, anatudhulumu, anatumia pesa yetu ya Kenya. Ruto must go.
Tuna reject hii financial bill, na kama wale wanaenda bunge kupitisha hii mswada wanapiga yes, tutawatoa kwao na warudi wakae nyumbani na vijana wachukue ofisi.
Vijana hao maarufu Gen Z vilevile wamemshutumu Rais Daktari William Ruto kwa kile wanakitaja kama kuwahadaa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ingezingatia maslahi ya mwananchi wa kawaida, wakisema badala yake maisha yanaendelea kuwa magumu.
Alitudanganya akasema serikali ni ya hustler. Saa hii ametuisha tumekuwa ma strugglers. Tumechoka. Ruto must go.
Tumesema mwananchi anakufa kwa sababu yake, na tumesema wananchi wako tayari milioni 10 kwenda State House.
Tunataka kuwaambia sisi hatuna kiongozi wetu, sisi ni wave yenye imefika. Tuko kwa hewa hapa.
Katika kituo cha kibiashara cha Bumala, eneo bunge la Butula, matukio yamekuwa sawia, vijana walioandamana kwa amani wakizunguka kituo hicho kilichoko kwenye makutano ya barabara kuu ya Kisumu Busia na barabara ya Butula kuelekea Funyula. Kama wenzao wa mjini Busia, vijana wa hapa ghadhabu zao zimekuwa sawia. Kwa sasa ikizingatiwa kuwa bunge la taifa tayari limeupitisha mswada huo tata kwa wabunge 195 kuupigia kura ya ndio, huku 106 wakipiga la. Vijana wa Gen Z wanasema iwapo rais atautia sahihi mswada huo kuwa sheria, watafunga barabara ya Kisumu Busia.
Ikifika Alhamisi, kabla hajakataa hiyo finance bill, sisi tutatoka hapa, tutahakikisha kwamba hakuna biashara inaendelea kutoka Busia mpaka Kisumu.
So we have rejected the finance bill, and we are hereby sending a warning that if you are going to continue to oppress Kenyans, we are coming to State House and will rule ourselves. Busia County and Bumala from Thursday will be under total shutdown. Total shutdown. We are in the border and there's no vehicle that will be transporting goods from Uganda to Kenya. And there's no good that will be coming from Kenya to Uganda.
Nikiwa mjini Busia, naitwa Jeremy Omondi.